Pazi TV, hii ni kiu yako.
Okay, habari za muda huu wapenzi wafuatiliaji wa TV yako pendwa ya Pazi TV Online. Leo hii nitakwenda kukufundisha kitu kimoja kinachoitwa polls katika group WhatsApp. Nini polls? Polls ni kitu ambacho kinaweza kika create mtu kuweza kikatoa option ya watu kuweza kukipigia kura na kupata jawabu la kwa pamoja juu ya kile ambacho watu walikuwa wakitofautiana katika group. Pengine inawezekana mkawa mna wazo la kutaka kufanya visiting sehemu mbalimbali, mkawa mmezichagua. Katika lile mnaweza mkatengeneza polls, wangapi wanakubaliana na kwenda sehemu fulani, wangapi wanakubaliana kwenda sehemu fulani. Kisha baadaye mkapata tathmini ya walo wengi ni wapi. Hii inaitwa ni polls, kwa maana unapiga kura kitu ambacho wengi mlikuwa mnatofautiana, kisha baadaye mnaweza mkapata jawabu. Kwa maana kiufupi ni kitendo cha upigaji kura katika WhatsApp. Namna gani ya kufanya hivyo ni kwenda kwanza, cha kwanza cha msingi ni kufungua icon yako ya WhatsApp, na baada ya kufungua hiyo icon yako ya WhatsApp utakwenda kwenye group ambalo unahitaji kwenda kukipigia kura au kwenda kuleta option ambayo watu wataipigia kura. Kwa mfano mimi group langu hiyo ni Friends of Chau. Kisha baada ya hapo nitakwenda moja kwa moja hapa chini kabisa kwenye upande wa message, kwa kulia kwangu kuna kialama cha attach file na kibonyeza hicho. Baada ya kukibonyeza nitakwenda kwenye kitu kinachoitwa poll. Hapo utaona document, camera, gallery, audio, location, contact. Nitakwenda moja kwa moja kwenye poll chini pale kushoto. Baada ya kuenda hapo utaona hiyo create poll question, utaandika swali ambalo unataka watu waulize, alafu kisha baadaye hilo ndio watu walipigie kura. Kwa mfano mimi nitaandika hivi, of course mbunge wetu tunampa asilimia ngapi mpaka sasa? Of course baada ya hapo nitaenda option ya kwanza, nitaweka je, tunataka tumpe asilimia ngapi? 100. Kama hunielewi nafikiri mwisho wa kipindi utanielewa nini namaanisha. Kisha baadaye hapa nitaandika asilimia 75. Huu ni mfano tu, lakini unaweza ukawa na vitu vingine ambavyo unataka watu washirikishe ili waweze kupiga vote. Asilimia 15 of course hapo asilimia 15, oh, asilimia 0, na hii inaendelea kwa kadri jinsi option utakavyotaka mwenyewe. Kisha utakaona inatosha basi utaishia hapo, na mimi nitaishia kwenye hiyo asilimia 0. Kisha chini hapo kuna kitu kinachoitwa allow multiple answers. Hapo iko on. Hapo unaruhusu mtu kutoa majawabu zaidi ya moja, yaani kwamba katika ile ukiweka A B C D mtu anaweza akachagua either A na D, yote yakawa ni majibu. Lakini ukiondoa, ukiweka off, mtu anaweza tu ukamruhusu awe anajibu jibu moja tu, na mimi nimeweka on. Kisha baada ya hapo na send. Baada ya kusend itaenda moja kwa moja kwenye group langu kama hivyo unavyoona, mbunge wetu tunampa asilimia ngapi mpaka sasa. Ina maana kuna option hapa 100, nikiweka 100 huko of course unaona kuna before kuna 0 0 0 0 kama unavyoona hapo. Kwa hiyo ina maana nikiweka 1 itaonyesha kialama kimoja, kwa maana kuna mtu ashatick, yani ni maana ni mimi nimetick, nimempa asilimia moja, 100. Na ukitaka kuview votes kwa wale ambao waliochangia utaona hapa kwamba asilimia 100 wako wangapi, ndio kama hivyo unavyoona asilimia 75 bado hawajafika 15. Na kwa kuwa kwenye group hili bado watu hawajaview hii, wakiview kila mmoja atakuwa anaweza akatick ile sehemu yake ambayo yeye anaona inafaa, na at the end utakuja kuangalia votes wangapi, asilimia ngapi ni asilimia 75 au 100, ipi ambayo ina votes nyingi, na kisha baada ya hapo itakuwa mmepasisha kile kitu ambacho mlikuwa mnatofautiana. Hii ndio poll, namna ya kupiga kura kwa kutumia group WhatsApp. Asanteni, endelea kufuatilia group letu, kuendelea kufuatilia online TV yetu. Inawezekana kuna mengine huyajui, mengine unayajua. Basi endelea kusubscribe, kucomment na kushare ili kupata vingi zaidi katika grupu hili. Asanteni.